Huyu Ruto huyo ni sasa akipiga kelele huko, mimi naangalia tu.
Tumechoka. Umeona vile imeandikwa pale, tumesema pale.
Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka upande wa State House baada ya Raila Amolo Odinga kutangaza kurejea hapa nchini Kenya, na inasemekana kwamba anakuja kuweza kumwendorse kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na sio William Samoei Ruto tena. Mtazamaji wangu, hii ni habari ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba Raila Amolo Odinga ameachana na broad based government na akirudi hapa nchini Kenya, kulingana na vile alikuwa amesema, atakuja rasmi kuweza kuwaelekeza wafuasi wake wote warudi na wampe support kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hii ni jambo ambalo limemkuta William Samoei Ruto akiwa anawea, kwa sababu mtazamaji wangu alikuwa na hope 100% kwamba zile kura ambazo alizipoteza upande wa Mlima Kenya anaweza akazirikava upande wa Nyanza region pamoja na Western Kenya kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga watasimama naye. Lakini kama Raila Odinga hataamua tu kujiondoa kwa broad based government na kuhakikishia mtazamaji wangu William Samoei Ruto atatafuta mbinu yote ambayo ataweza akafanya na haitawezekana kuweza kushinda mwaka wa 2020 na.
Matajiri. Kenya tuko na kabila mbili peke yake, tajiri na maskini, na maskini ndio wanashikana. Gideon Moi ni royal familia. Ruto alimtafuta kwa sababu ya utajiri wao. Wanasema ati Gideon Moi alikuwa kwa upinzani. Ushaiona schedule ya Gideon Moi kwa upinzani? Ushaiona Gideon Moi akiongea kwa about upinzani? Wale ni matajiri, na tumesema raundi hii, mlie msilie, mupende msipende, 2027 Kasongo must go home. Na mimi nataka nikuambie Spika, mandugu zetu wa Nyanza, nataka niwaonye, msije mkatumiwa kama tishu na muachwe. Mr. Speaker, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka to be president 2027, amesimama na Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga 5 times. Kwani hiyo mara nne Stephen Kalonzo Musyoka akiconfuse Wakamba akipigia Raila, saa hii ndio mnaona Kalonzo ni mwoga juu ako nje ya serikali. Namalizia na msemo ya Biblia, safari ya Kanani kulikuwa na Musa na Joshua. Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mr. Speaker, mimi nilikuwa na summarize Speaker. Mimi na summarize kwa kusema hivi. Safari ya Kanani, wana wa Israeli ndio wafike Kanani ilikuwa ngumu. Na Biblia inasema sio walianza safari wale walifika. Wale walianza safari walikufa wote. Kizazi yenye ilitokea ndio ilifika. Lakini kulikuwa na viongozi wangapi? Wawili. Musa na Joshua. Na Mr. Speaker, Musa Mungu akamwambia utaona Kanani kiumbali, utaionea huko huko, utaona Kanani huko. Caleb nani Musa aliambiwa ataona kiumba, panda mlima ndiye aone. Lakini huyu mwenzake Joshua ndiye alielekeza wana wa Israeli mpaka wakahakikisha wameona Kanani. Mr. Speaker, kulikuwa na umuhimu sana ama kulikuwa na sababu Baba Raila Amolo Odinga asikalie kiti ya president, na kulikuwa na muhimu pia after hii kura baba join the government yenye inanuka na Kalonzo abaki nje akuwe msafi kama pamba, ili wananchi mnasemanga Kalonzo atoi ana pesa, atoe, ametoa wapi pesa na ana? Sasa Mr. Kalonzo is senior counsel ambaye akiingia kwa uongozi, no abduction, no killing judiciary, no corruption, no everything. So Kalonzo anaenda kuprotect kila kitu. And I rest my case.
Speaker, thank you very much.
So mtazamaji wangu, kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ana nafasi nzuri sana ya kuweza kushinda kiti cha urais mwaka wa 2027. Tukiongea tu kweli bila kudanganyana, kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ana nafasi nzuri kabisa ya kuweza kushinda kiti cha urais mwaka wa 2027 akiwa na support ya Raila Odinga, akiwa na support ya Rigathi Gachagua, akiwa na support ya Dr. Fred Matiang'i pamoja na George Natembeya na hao wengine wote. Kalonzo Musyoka anaweza akamshinda William Ruto na mbali sana, kiasi ya kwamba hata akijaribu kutaka kuiba itakuwa ni vigumu kuweza kuiba. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tuseme kwamba Raila Odinga atoroke William Ruto. William Ruto hata akifanya ukora gani, hata akija kufanya wizi, itaonekana tu kweli ilikuwa wizi, kwa sababu huwezi kuwa hauna Nyanza region, hauna Western Kenya, hauna Coast, hauna Nairobi na hauna Mlima Kenya. Uko na Rift Valley tu na some parts of Rift Valley, kwa sababu umeona Baringo watu wanasema one term. So huwezi kuja kuconvince watu kwamba wewe ni kiongozi ambaye umeshinda kiti cha urais bila watu wote wakiwa wanasema one term. So itakuwa ni obvious tu, inaonekana kwamba kuna wizi ambao umeweza kufanyika pale. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kama Kalonzo Musyoka ama Raila Odinga atasimama na Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka atakuwa mshindi. Na hata kama Raila Odinga hatasimama na Kalonzo Musyoka, bado Kalonzo Musyoka atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kushinda kiti cha urais. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia history unaona watu vile walimfanya Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kumsaliti William Ruto. Hivyo hivyo watu watamfanya Raila Odinga kwa sababu ya kumsaliti Kalonzo Musyoka, kwa sababu watu wa Nyanza region sio wajinga, wanaona kila kitu kwamba Raila Odinga amekuwa akisimama ama Kalonzo Musyoka amekuwa akisimama na Raila Odinga hiyo miaka yote, hajawahi kulalamika. Amekuwa akisema tu atasimama, Raila Odinga anakuja anamuomba, anakubali, anamsimamia mpaka the last minute akafanyishwa interview, lakini bado akakaa pale pale kwa Raila Odinga. So unaweza niambia kwamba mtazamaji wangu, hiyo heshima ambayo Kalonzo Musyoka amempea Raila Odinga, watu wa Nyanza region hawaioni? Wanaiona kabisa na wanajua kabisa kwamba Kalonzo Musyoka amekuwa akimsaidia Raila Odinga. So 2027 wanaweza wakaamua tu, hata kama Raila Odinga atakuwa na William Ruto, na wapewe hiyo choices mbili, waambiwe kuna Ruto hapa na kuna Raila hapa na kuna Kalonzo Musyoka, mtapigia Raila na Ruto ama mtapigia Kalonzo Musyoka? Niko na uhakika asilimia kama 80% ya watu wa Nyanza region watapigia Kalonzo Musyoka wakiwekwa na William Samoei Ruto. Na ndio maana unaona juzi walikuwa wanataka kumchafua Kalonzo Musyoka kwa kusema kwamba yeye ndio ameeneza habari kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, ili angalau waweze kumake sure kwamba watu wa Nyanza region wameweza kuanza kumchukia kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini cha ajabu haijaweza kufanya kazi. Cha ajabu hiyo haikuweza kufanya kazi. Watu wa Nyanza region bado wanamkubali kabisa Kalonzo Musyoka kwa sababu walijua kwamba ni njama tu ya kutaka kumharibia sifa ili waanze kumchafua, aanze kuonekana kama mtu mbaya kabla ya 2027. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya na Jtany Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.